Nikukaribishe tena kusikiliza simulizi kwa siku hii ya leo, na nikukumbushe tu unasikiliza Banana FM 98.7. Mimi naitwa Madam T. Instagram pamoja na mtandao wa TikTok na mtandao wa X ndio mitandao ambayo natumia. Utanifuata kama official T005. Tunaendelea ambapo tumeishia kwa siku ya jana, ambapo jana Bahati anatuambia wakati alikuwa anataka kukutana na mpenzi wake kimwili, basi alikuta kwamba hakuna ushirikiano wowote, nguvu zimemuishia, hawezi kufanya kitendo chochote, na mwisho wa siku ikampelekea kupoteza fahamu. Na Bahati anasema nilivyokuja kuamka nilikuwa hospitalini, nilipelekwa hospitalini, na anasema nilivyoamka nilikuta tu niko hospitalini. Kwa hiyo baada ya kuamka pale, na daktari alikuja kuniona, akanihoji baadhi ya maswali na mimi nikamjibu, lakini nikamuuliza tu, dokta, imekuwaje nimefika hapa? Akasema uliletwa na marafiki zako ukiwa umepoteza fahamu, ukiwa hutambui chochote kikubwa, ulikuwa unatoka sana jasho na mapigo ya moyo ilikuwa yanaenda kasi sana. Nikamuuliza kwani nina shida gani daktari? Nasema ni daktari tu aliniuliza kwamba, nasema kabla mimi sijamuuliza nina shida gani, daktari aliniuliza kwamba ulishawahi tukio kama hili kukutokea before, ushawahi kutokea na tukio kama hili? Nikamuuliza tukio gani? Akaniuliza ushawahi kupoteza fahamu, kuanguka tu ghafla na kupoteza fahamu wakati wowote ule? Nikamwambia daktari hapana. Akaniambia ushawahi kuwa na kifafa labda ukapona, labda ushakuwa na dalili zote za kifafa? Nikamwambia hapana. Akaniambia umeletwa hapa na marafiki zako ukiwa hujitambui, lakini vipimo vimefanyika, huna ugonjwa wowote. Nikamuuliza daktari, sina ugonjwa wowote, ilikuwaje sasa mpaka kapelekea hivi? Anasema daktari alinihoji maswali mengi pale. Akaniambia nisihofu, nitakuwa tu sawa. Na Bahati anasema ilikuwa ni usiku saa 5 naenda saa 6. Akaniambia tu kesho nikimaliza kulipa bills naweza nikaruhusiwa kuondoka. Basi Bahati anasema kweli asubuhi rafiki yangu yule akaja, yuko na rafiki yetu mwingine ambaye tulikuwa tumepanga naye nyumba moja, akaja wakalipa kweli na tukaondoka. Bahati anasema kiukweli sikuwa na amani, nilikuwa najisikia aibu, najisikia vibaya, nikijaribu kuvuta kumbukumbu nikumbuke ilikuwaje, mpaka mwisho wa siku nikapoteza fahamu mpaka kuletwa hospitalini. Bahati anasema nakumbuka kwamba nilikuwa na mpenzi wangu, na nakumbuka pia tulikuwa kwenye harakati hivyo za swala kukutana kimwili, lakini pia kwa nini nilizimia? Bahati anasema nakumbuka pia nilikuwa najisikia moyo unaenda mbio, yani mimi najisikia jasho linatoka, yani nikawa najitahidi basi, lakini mambo hayakuweza pia kufanyika kama nilivyotarajia. Yani Bahati anasema kufanikiwa kukutana kimwili na mpenzi wake kwa sababu mwili wake haukuwa na ushirikiano wowote ule. Kama mwanaume hakuweza kuonesha ule urijali wake. Basi Bahati anasema nilikuwa najisikia aibu sana, yani nilikuwa najisikia fedhea, sisubutu hata kuuliza. Naogopa hata kumuuliza rafiki yangu ilikuwaje. Naogopa kumuuliza rafiki yangu chochote kile. Naogopa kumuuliza rafiki yangu sasa mpenzi wangu ili aliondoka, ulifikafikaje, ulijuaje? Yani Bahati anasema nasikia aibu kinoma yani. Na anasema kama mwanaume yoyote ambaye anasikiliza atakuwa anaelewa, atakuwa anajua nikisema nasikia aibu inakuwaje. Basi Bahati anasema kiukweli yule ni mshikaji wangu, tunaishi naye chumba kimoja na nini. Nikasema hata nikiendelea kukaa hivi bila kuuliza chochote haitasaidia chochote. Bahati anasema nilimuuliza tu mshikaji wangu, vipi kwani mbona mlinipeleka hospitali? Na Bahati anasema rafiki yake basi alimjibu tu akamwambia kwamba mimi kama nilivyoondoka nilikuacha hapa, na baada ya muda rafiki yangu huyu, rafiki yangu mwingine sasa mpangaji ambaye amepanga naye, ambaye anasoma naye pia chuo, alimpigia simu na anasema alimpigia simu akisema kwamba Yule dada ametoka huko akimgongea akisema kwamba wewe Bahati umepata matatizo, na hivyo walivyoingia ndani ulikuwa huongei chochote, hufanyi chochote, lakini unatoka jasho, mapigo ya moyo yanaenda mbio, alafu kama kuna povu, unatoa povu mdomoni. Kwa hiyo ile dada alihisi kama umefariki dunia. Yeye aliamua kuondoka na kukimbia. Alikimbia akaondoka. Kwa hiyo yule mshikaji ndo akanipigia simu, ndo tukafanya utaratibu wa kupeleka hospitali. Ndio hivyo ilivyokuwepo. Bahati anasema sielewi hata, ni hata sijui. Na rafiki yangu akaniambia, kwani vipi mwanangu? Nikamwambia mimi mwenyewe hata sijui mwanangu, mimi sijui hata nikuelezeje, kwa sababu hakuna chochote ambacho nakijua, yani sijui imekuwaje. Basi Bahati anasema rafiki yangu tu akanitia moyo pale, kwa sababu anajua kabisa ni mara ya kwanza na nini. Akaniambia bana, hayo itakuwa ni mambo tu ya kawaida, labda ni vile ni mara ya kwanza nini, ndio maana mambo kama haya yametokea. Lakini Bahati anasema nilikuwa najisikia aibu